وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala sha'ir wa fi kulli taskinatin wa tahrikatin lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Na kila kinachotikisika na kilichosimama kidete kuna dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Na tuliishia katika kipindi chetu kilichopita katika kumchambua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku yake aliyopelekwa Isra na Miraj, na tunataka tuangalie miujiza iliyopatikana katika Isra na Miraj. Tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amechukua hiyo sifa na akajigamba akasema, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim. Kutakasika na machafu ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye alompeleka mtume wake kutoka Masjidil Haram kwenda Masjid Aqsa, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe dalili zetu, innahu huwa samiul alim, na huyo alofanya hivyo ni msikivu na ni mjuzi. Ina maana mambo yote aliyoyafanya ni kielimu, na anawasikieni wale watu ambao wanapinga kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaenda huko. Na nilisema kwamba kuna baadhi ya Waislamu wakisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kimwili na kiroho, bali wanasema alienda na kiroho. Kauli nyingine zinasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda both kimwili na kiroho, na hii ni dalili ya Ibn Abbas ambaye ndo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam Miraj alikwenda kwa kimwili na kiroho. Lakini hata katika lugha ya Kiarabu inapokuja abdi, neno abdi inapokuja ina maana ya mwili na roho. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fawajada abda min ibadina atainahu min ladunna ilma, na Musa alimkuta mmoja wa waja wetu ambaye tumempa elimu ambaye Musa hakuwa nayo, ambaye alikuwa ni Khidr. Kwa hiyo pale Khidr hakuwa kiroho, bali alikuwa kiroho na kimwili. Na katika aya hii tunajifunza mambo mengi sana. Ya kwanza kabisa, Mtume hajasema yeye ameenda Isra na Miraj. Ya pili, Mwenyezi Mungu ndo amejigamba kwamba yeye ndo amempeleka. Tatu, Mwenyezi Mungu amesema yeye ni msikivu na ni muoni. Nne, lugha ya Kiarabu iliyotumika katika aya hizi zinathibitisha kwamba Mtume alienda Isra na Miraj. Kwa mfano, ukiangalia Mwenyezi Mungu anasema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe aya zetu, si aone. Halafu huku kwenye surati Najmi Mwenyezi Mungu anasema laqad raa min ayati rabbihil kubra, hakika Muhammad ameona aya za Mola wake, sign, dalili za Mola wake zilizo kubwa. Kwa nini asiseme tumemuonesha dalili za Mola wake zilizokuwa kubwa? Kwa maana kwamba ni kweli duniani mtume kutoka kwenda kule alikuwa anaenda kimwili na alikuwa anaoneshwa. Kwa hiyo speed ya Buraq ilivyokuwa kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa haezi kuona mpaka aletewe kwa screen. Ndio Mwenyezi Mungu akasema linuriyahu min ayatina. Lakini alipofika mbinguni alikuwa hawezi, alikuwa amekaa katika hali ya kawaida na akawa anaona kila kitu clear. Ndio Mwenyezi Mungu anasema afatumarunahu ala ma yara, je, mnapingana na Mtume Muhammad kwa yale aliyoyaona? Na hapo tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua swala Na akachukua mambo mengi sana. Na isitoshe alikuwa ni mwenye kuwasimamia mitume wote na kusalisha swala huko. Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Lakini cha kushangaza tunasema inawezekana Mtume Muhammad aondoke usiku mmoja afike Baitul Maqdis na kurudi. Jawabu tunasema kama ambavyo Mwenyezi Mungu alomfanya Musa kupita katika bahari na akaipiga bahari ikapasuka akapita, basi Mungu huyo huyo ndo alomchukua Muhammad na kumpeleka Masjidil Haram. Tunasema kwamba Mungu ambaye amempitisha Musa katika bahari ya Firaun na akamwambia idhribul bahr, piga jabali, fakana kullu firqatin katawdin adhim. Mwenyezi Mungu anasema ikawa pande mbili kama jabali kubwa. Si sifa ya jabali ya maji kukaa kama jabali, sifa ya jabali ya maji ni kutiririka kama mvua, ile maji kutiririka. Formula ya maji ni kutiririka, lakini siku hiyo Mungu alivunja formula ya maji kutiririka na ikawa maji yamesimama kama milima. Huyo alofanya hivyo ndio huyo huyo alomfanya Mtume Muhammad akaenda Isra na Miraj usiku. Kwani aliulizwa Abubakar radhiallahu anhu kuhusu hii story, Makuraishi wakamwambia sisi tunajua Bait Maqdis, tumeenda kule mwaka, tunatumia mwaka na miaka, miezi na miezi, wewe leo unatuambia tumeenda siku moja, tena umeenda usiku na umerudi. Hii ni mpya hii. Hii ni latest. Hii story hii ni latest. Na hata majamaa wa kutoa ile produce film Hollywood hawezi kuproduce hii film. Basi Mtume Abubakar akasema hebu muulizeni rafiki Abubakar tumuone anasemaje. Abubakar akasema mimi sishangai kwa hilo, kwani ameeleza mambo mengi makubwa kuliko hiyo na nimeona ni sawa. Kwa hiyo kama yale yote aliyosema ni ya kweli, hata hii itakuwa ni ya kweli. Lakini cha kuangalia hapa ni kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye alompeleka mtume na si mtume kujipeleka mwenyewe. Pili, mtume amejibu maswali yote aliyoulizwa na Makuraishi. Makuraishi wamemwambia tueleze ndani ya Al-Kaaba kuna nini? Mtume ameeleza. Barabara ile kuna nini? Ameeleza. Kwa hiyo ina maana na hakuna mtu alikuwa anamfundisha na hakuna mtu alikuwa na time ya kuongea, na hata kama amemfundishwa hawezi kukariri kwenye chumba kama hichi dakika 2 3 umekaa ukaachiwa ukamention kila kitu. Lakini mtume alifanya hivyo. Wao wenyewe wamebaki wameshangaa. Hatua ya mwisho wakasema, baada ya kumkubali kwamba ni mtume, wakasema hakika wewe ndo mchawi number 1. Yaani Muhammad ndo mchawi number 1. Basi ikawa Abubakar amethibitisha kwamba mtume ameenda, na Waislamu kama Waislamu, Qur'ani inatuambia sisi tuna, na Waislamu hata na Wakristo, kuna mahali ambao tuna ayatil muhkamat wa ukharu mutashabihat. Sisi tuna dalili katika Qur'ani ambazo ziko zile ziko clear, hazina shida, na kuna zile ambazo zinatatiza, yani za ghaib ambazo zinataka elimu zaidi, ambayo haiko clear. Sisi tunasema maadamu Mtume Muhammad alijibu zile hoja, hiyo si uchawi, hiyo ni miracles. Tofauti ya uchawi na miracles, miracles miujiza, maajabu ni yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na uchawi ni ile nguvu inayotoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambayo ni nguvu ya ajabu. Hiyo inakuwa ni satanic evidence, dalili za kishetani ambazo ni uchawi. Lakini Mtume Muhammad anaomba Mungu na Mungu anamsaidia, na yeye ni mtume. Na mitume yote Mwenyezi Mungu amesema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, imekuwa ni juu yetu sisi kuwanusuru waumini, kwa maana mitume wanaingia na watu wa kawaida wanaingia. Sasa hiyo ilikuwa ni hoja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra na Miraj. Kwa hiyo tumesema characteristics ya maji ni kuozesha kitu. Mwenyezi Mungu ametengeneza maji unyevu unyevu katika mwili, amewekea kemiko yake anayoijua yeye, na ulimi hauozi. Tunajua nyama tukiweka kwenye maji kwa muda mrefu inaoza, lakini ulimi ina maji, kwa maana kwamba ya mate, hiyo mate ambayo ni saliva Imewekewa element na content ambayo itaifanya ulimi usioze. Na kanuni ya maji ama any liquid ni to rotten substance, inaozesha kitu. Lakini hapa Mungu ametuumba katika maumbile haya kwa yeye anavyotaka, na tumekuwa tuko sawa. Kwa hiyo tunasema ukimshangaa Mtume Muhammad kutoka Baitul Maqdis kwenda Masjid Haram kwenda Baitul Maqdis, mbona usishangae mambo mengine mengi ameyasema ya kuja mambo yatakotoka katika baada yake. Anasema sataftariku ummati ala 72 firqa, itagawanyika umma wangu katika makundi 72, wa kulluhum fi nar illa firqatun wahid, na yote ataingia motoni isipokuwa moja. Na kweli tumeanza kuona mafikra yamekuwa mengi. Anasema watakuja katika akhir zaman, ndugu watakuwa hawapatani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, na tunayaona haya. Anasema katika akhir zaman wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhir zaman elimu itaondoshwa. Anasema katika akhir zaman watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi. Sasa haya yote hamuoni kwamba Mtume Muhammad anayosema yamekuwa ni proof. Amekuja kusema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika his prophecy amesema Waislamu katika akhir zaman satakununa dhaifa dhuafa. Masahaba kama awakillati ya Rasulullah aw min qillati ya Rasulullah, ni kwa sababu ya uchache wetu. Nikamwambia hapana, antum kathirun walakin ka utha athir, mtakuwa ni wengi lakini wingi wenu kama wingi wa maji ya baharini yanayopita, mtakuwa hamna power. Kwa nini? Hatuna power katika social, political, economic na culture. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma yake nyingine kubwa, alikuwa akitoa dalili ya vitu mbalimbali, alikuwa zingine anatoa reason, zingine atoe reason. Hikma yake ni nini? Hikma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ilikuwa kuna reason zinakuwa zina differ kutokana na country na country. Kwa hiyo haezi kusema ni kwa sababu ya 1 2 3, kwa sababu nchi nyingine itakuwa kuna fakta nyingine. Kwa mfano, anaposema Waislamu watakapokuwa madhaifu katika akhira zamani, wacha zile hadithi alisema kwa kupenda kwao dunia na Mungu atawasalitishia adui, wacha hiyo. Hii aliposema kwamba watakuwa madhaifu katika akhira zamani ameiacha. Ukifanya analysis ya Uislamu kuwa madhaifu katika nchi na nchi, unakuta zinatofautiana. Kwa mfano, unakuta inaweza ikawa ni factor ya education factor, kwamba Waislamu labda hawajasoma na hiyo kutosoma labda ni kubanwa. Unaweza kukuta hiyo sababu ilikuwa ni sababu ya political factor, kwamba nchi imeongoza katika watu wasiokuwa Waislamu. Unaweza kukuta factor hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Ya madhhabia, ya fighting, quarreling factor, kwamba Waislamu wenyewe wanapigana wao kwa wao, kwa hiyo wanakuwa madhaifu, wanaweza kushambuliwa. Kwa hiyo aliziacha zile ili nyinyi wenyewe mkikaa mkiziangalia mtaona. Mkiangalia nchi yetu ya jirani hapa Kenya, Waislamu ni wachache sana, lakini wana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu, wana elimu. Lakini Tanzania tuko wengi, lakini tuko dhaifu. Kwa sababu gani? Hatujaingia katika system, hatuko katika system. Kwa hiyo wenzetu walikuwa katika system, ndio maana walikuwa wana power. Kwa hiyo Mtume sasa anakuwa anaziacha namna hii, anasema kwamba itakuwa, amesema katika akhir zaman watu watakuwa waheshimu wazazi wao, watu watakuwa waheshimu wazazi wao, na tunayaona haya. Na amezungumza mambo mengi ambayo yatakuja kutokea katika akhir zaman. Anasema katika akhir zaman wataruhusu masuala ya kulawitiana, itakuwa ni masuala ya kawaida kabisa. Leo Amerika imetangaza just recently kwamba watu wa homosexuality wapewe haki yao ya kuinteract na watu wengine. Kwa hiyo utakuja kuona haya masala yamekuwa yani ni yanatoka kwa mtume ambaye ni mbora, na ni masala ambayo yanakuwa ni muhimu na ni ya kweli na yamekuwa proved, na zile chache ambazo hazijawa proved zitakuwa proved inshallah. Zilizobaki ni chache, zilizoonekana ni nyingi. Wanawake kasiyatun ariyatun, wenye kutembea manywele wamepandisha juu, yanapita pita hivi kama ile nundu ya ng'ombe, wakitinda nyusi. Mtume amesema watakuwa wakitinda nyusi, wakichonga meno. Sasa hizi wanawake wanachonga meno, wanatinda nyusi, na hiyo ndo fashion. Anasema watu watakuwa wakigombania katika kuwa uchi. Today we have Miss World. Hizi zote ni miracles mtume ambaye amezisema ni kweli. Sasa kama anawaambia ameenda Isra na Miraj, kwa nini mnamkatalia? Na hiyo jana ameenda, hajaenda kwa ajili ya maslahi yake, hajaenda kuja aseme yeye ni mtu bora, ameenda kuwaleteni swala Mojawapo ya mambo aliowaleteni ni swala, na pili ilikuwa ni reformation ya nani yake, iman, faith yake. Kwa hiyo tunaomba tupate mapumziko madogo, kisha tutaendelea baada ya mapumziko haya.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء. وصف النبي المصطفى